أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tungali nao mfululizo wa darasa yetu ya ukhalifa au al-imama baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Katika darasa yetu iliyopita tulizungumzia kuhusiana na dalili za ndugu zetu Ahli Sunnati wal Jamaa juu ya imani yao na aqida yao ya kwamba jukumu la kuchagua khalifa ni nani ni la watu na sio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tulibainisha kabla ya hapo kwamba nadharia ya uimamu au ukhalifa baada ya Bwana Mtume ni wajibu kwa Waislamu wa madhhabi ya Sunna na madhhabi ya Shia, lakini wakagawanyika kuhusu wajibu huu ni wa nani. Wenzetu wakasema ni wajibu kwa watu, Mashia tukasema ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukisema ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu, isitumike akili ndogo ya mtu kufikiria kwamba tunamfaradhishia Mwenyezi Mungu mambo ya kufanya hali ya kuwa yeye ndiyo anayefanya ayatakayo. Hapana. Tunaposema ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu, si kwa maana hiyo, ni kwa maana ya busara na hikma yaktadhi dhalika au taktadhi dhalik. Hikma inataka hivyo, na Mungu hafanyi lisilo na hikma, lililo nje ya hikma. Yani kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atupe taklifu sisi tuswali, tufunge, tuhiji, tuache kuzini na mambo kadhaa wa kadhaa ya kisheria, ilikuwa ni lazima tusiwe kama ng'ombe. Lazima tuumbwe na akili, tuumbwe na irada, tuumbwe na hiyo kudra ya kuchagua, al-ikhtiyar ya kuchagua hili au hili. Kisha ndiyo Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba katika mazingira ya kuwa ni mahallan litaklif, ndiyo atukalifishe sasa.
Fungeni, hali ya kuwa katuumba na maumbile ya kutekeleza kanuni na sheria hiyo. Kwa tunaposema ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna maana ya wajibu kwa maana ya kumlazimisha Mungu kwamba lazima afanye hivi. La, ni wajibu kwa maana kwa sababu ni Mungu na ataka sisi tufanye taklifu anazozitaka. Kana haqqan ala Allahi kadha, kama Qur'ani inavyosema kwenye baadhi ya mambo, wa kana haqqan ala Allahi, kuwanusuru waumini kwa mfano, inakuwa ni wajibu au ni haki ya Mwenyezi Mungu nasra almu'minin, kuwapa nusra waumini. Kwa sio wajibu kwa akili ndogo mtu anayeweza kufikiria kwamba Mashia wanasema Mungu ni wajibu wafanya hivi, hali ya kuwa Mungu ni faalu lima yurid. Tayyib, ni faalu lima yurid. Je, katika matakwa yake hao ya kutenda ayatakayo, aweza kumchukua Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akampeleka motoni na Abu Jahali akamtia motoni, akamtia peponi? La. Kwa nini hawezi kufanya hilo? Ni khilaful hikma, haliendeani na dhati yake kwamba ni Mungu. Kwa tunaposema ni wajibu tunakusudia hilo yani. Tukazungumza ndugu zangu, tukirudi kwenye mada hapa, kwamba ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu kwa nadharia ya Mashia, na kwa Ahli Sunnati wal Jamaa ni wajibu kwa watu kuchagua khalifa. Tukaanza na adilla kutoka kwa ndugu zetu wa Ahli Sunnati wal Jamaa juu ya hili. Kwa nadharia yao ya shura, tukaileta aya ya shura kama ambavyo wana nadharia ya ijma ya umma juu ya hilo na adila nyingine. Na tulipomaliza kuzitaja na kueleza wajhu namna ambavyo hazisihi dalili hizi, tukaja pia kuzungumzia suala la ukhalifa wa khalifa wa kwanza ambaye tunaambiwa amepatikana chini ya nadharia hizo. Tukaona pia vile vile kwa mujibu wa vitabu vinavyoeleza namna ilivyokuwa uteuzi wake, hakukuwa na shura, kama ambavyo khalifa wa pili alichaguliwa na khalifa wa kwanza. Hakukuwa na shura iliyokaliwa kumchagua khalifa wa pili, isipokuwa khalifa wa kwanza kabla hajafariki alimuita Uthman bin Affan akamwambia, andika nitakayokueleza, ahadi yangu. Na wakati aanza kuzungumza akazimia kulingana na maradhi kushtadi kwake. Alipozinduka akamuuliza Uthman bin Affan, umeandika nini? Akamsomea nilio aliyoyaandika. Nimeandika kutoka kwa mja wa Mwenyezi Mungu Khalifa Abu Bakar, anahusia kwamba baada yake awe Umar bin al-Khattab. Abu Bakar akamwambia, bila shaka ulichochelea kwenye hili ni fitna, na ndiyo maana ukaandika usia namna hii. Faqarraha, akaukiri ule wasia, akaukubali yani. Kwa hiyo hakuna shura iliyokaliwa juu ya khilafa ya khalifa wa pili, ambayo ndiyo nadharia. Kwa khalifa wa kwanza hakukuwa na shura, kama Umar anavyotuambia, kanat faltatan waqa Allahu lilmuslimina sharraha, au waqa Allahu almuslimina sharraha.
Khalifa wa pili naye ndiyo mazingira alikuwa hivi, hakukuwa na shura. Khalifa wa tatu naye hakukuwa na shura, kwa maana ya kila mtu atoke kwenye dhima iwapo aya inamgusa akaishura, bali khalifa alichagua watu sita. Nyinyi sita, iwapo mimi nitafariki, jifungieni ndani, mchague baina yenu ambaye ni khalifa. Kwa hiyo sio shura kwamba ilikusanya Waislamu wakachagua khalifa ni nani, na hawa sita pia waliochaguliwa watoke na khalifa, wakaambiwa kabisa akikubaliana wawili au mmoja, watano, mmoja akikataa watano wakakubali, huyu mmoja auliwe. Wawili wakukubaliana, wanne wakakataa, hawa wawili wauawe. Mkiwa watatu na huku watatu, basi kuweni kwenye upande aliyopo Abdurrahman bin Auf. Mpaka Maulana Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib kwenye Nahjul Balagha anasema, faya lillahi walishura mata taradha raibu fiya maa al-awwal minhum, akiishangaa ile shura namna ilivyokuwa tayari ina itijaha, ina mwelekeo wake. Lakini khalifa akapatikana kwa njia hiyo watatu. Khalifa wa nne Ali bin Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hakuna shura iliyokaliwa. Alipouliwa khalifa watatu, watu wote katika kwenye umma, maswahaba na wasiokuwa maswahaba, walisema sasa tumechoka, hili jambo acha arudishiwe mwenyewe. Na anaeleza kwenye Nahjul Balagha, alipouliwa khalifa watatu, watu wote walielekea nyumbani kwangu, yanthaluna ilayya, wamemiminika nyumbani kwangu, kila mmoja anasema la, sasa tumechoka khalifa, uendelee kuwa wewe sasa. Hakuna watu walikaa shura wakachagua sasa khalifa ni huyu. Hakuna shura iliyokaliwa. Na baada ya kuchaguliwa watu wote kumpa kiapo cha utiifu kwamba khalifa ni wewe, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib aliwaambia la, endeleeni na haya mazingira mliozoea, mlioamua kwenda nayo. Dauni waltamisu ghairi, niacheni, tafuteni wengine asiyekuwa mimi. Mpaka wakamwambia sasa tutakushitaki kwa mbele ya Bwana Mtume, mbele ya kwa Mwenyezi Mungu kwamba ulikataa ukatuacha tukaendelea kupelekwa hivi. Akamwambia la, kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, mlikuwa mwayaona mambo yote haya na mlikuwepo Ghadir Khum nikiambiwa mimi ni khalifa. Mwisho wa siku Sayyidina Ali bin Abi Talib akakubali kuwaongoza watu, lakini hakukuwa na shura iliyokaliwa kumchagua Ali bin Abi Talib kuwa ndiyo khalifa. Kwa nadharia ya shura baada ya Bwana Mtume kwamba khalifa achaguliwe kwa shura iko kwenye nadharia tu kwa wenzetu, haipo kwenye utekelezaji. Si khalifa wa kwanza aliyekaliwa shura, si khalifa wa pili, wa tatu ni shura ya watu sita, tena kwa maelekezo maalum. Na khalifa Ali bin Abi Talib ndo akukaliwa kabisa. Kwa nadharia haina tatbiq. Lakini hii nadharia ya shura nikawaambia wenzetu huitolea ushahidi kwamba kwenye Nahjul Balagha Mbona Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam anaikubali? Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu katika moja ya hutuba za Imam, kisoma Nahjul Balagha ni mjumuiko wa hikam. Kuna hikma za Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ndani yake kuna hutuba zake, kuna na zile rasail, barua ambazo walikuwa wakiandikiana, ima waandikia Khawarij, waandikia Muawiya, waandikia watu mbalimbali, watu wa Kufa na wengineo. Moja ya barua zake alikuwa akimwandikia Muawiya, Muawiya bin Abi Sufyan. Huyu alikuwa ni gavana katika mji wa Sham kwa kuteuliwa tangu enzi za Umar bin al-Khattab. Unapokuwa unaongoza katika nchi kubwa, kwa mfano Tanzania, mnakuwa kuna wakuu wa mikoa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata katika Uislamu ndugu zangu, kwenye miji mbalimbali, Sham, Basra, Iraq kule, Baghdad na kwingine, kulikuwa na utaratibu wa kupeleka magavana kule, wasimamizi kule, wanakuwa wanasimamia Uislamu. Muawiya alipelekwa Sham na khalifa. Na bil munasaba, miongoni mwa watu waliompa tabu mno Alimamu Ali kwenye utawala wake, walimpa tabu mno imamu, walikuwa ni wale magavana waliowekwa kwenye miji mbalimbali zama za utawala wa Uthman bin Affan, utawala uliopita. Wengi wao walikuwa ni Bani Umayya, wengi wao. Yani magavana walikuwa wengine ni kama kina Abdullah bin Abi Sarhi, mtu aliyefukuzwa na Bwana Mtume, na Mtume akaagiza kwamba huyu auawe popote atakapopatikana. Lakini Uthman bin Affan kwa kuwa ni Bani Umayya mwenzie, alimhifadhi zama zake, akaja kumsamehe, na yeye ni khalifa, akamsamehe Abdullah bin Abi Sarhi kwa makosa aliyoyatenda, akampa na ugavana Misri. Bali viongozi wengine walikuwa ni kina Walid bin Uqba bin Abi Muayt kwenye miji mbalimbali, yule ambaye Qur'ani ilishuka na aya afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Aya hii ilishuka kwa yeye wakati akizozana baina yake na al-Imamu Ali bin Abi Talib. Ikashuka aya afaman kana mu'minan, mu'min ni Ali bin Abi Talib, kaman kana fasiqan, ni sawa na ambaye ni fasik, alikuwa ni Al-Walid bin Uqba bin Abi Muayt, yeye ndiyo fasik, yeye akafanywa kuwa ni gavana pia. Kwa walikuwa ni watu wa namna hiyo. Ndiyo maana Sayyidina Ali bin Abi Talib kwenye uongozi wake alipata tabu sana, akaingia kwenye vita vya Jamal, vita vya Siffin, vita vya Naharawan. Ni mambo ya kitarehe. Inshallah kwa kadri darasa zetu zinavyoendelea tutakuja kuyagusa haya. Muawiya walikuwa ni miongoni mwa magavana waliowekwa. Watu walipompa bai'a Sayyidina wa Maulana Ali bin Abi Talib kuwa khalifa baada ya kuuliwa Uthman bin Affan, miongoni mwa watu waliopinga ni Muawiya. Kwa nini khalifa awe Ali bin Abi Talib? Babake Abu Sufyan alipigana vita na Bwana Mtume akiwa upande wa makafiri, Mtume akiongoza Waislamu. Yeye akaja kusimamisha vita dhidi ya Ali bin Abi Talib, yeye akiwa upande huu.
Sayyidina Ali bin Abi Talib akiwa upande huu, mwanawe Yazid akaja kuongoza vita dhidi ya Imam Hussein, yeye akiongoza upande huu, Imam Hussein akiwa upande huu mwingine. Muawiya wakati anasumbuana na al-Imamu, hataki uongozi wa imamu, imamu alimwandikia barua kumwambia lazima ukubali uongozi wangu. Lakini katika barua ile kuna kitu kielimu kinaitwa ilzamul hujja. Yani kwa mfano leo tunao wahadhiri, tunaita wahadhiri wale wanaotoleana Biblia dhidi ya Wakristo. Wakristo wako upande ule, wao wako upande huu. Hawa wa upande huu Waislamu wanapotoa kifungu cha aya kutoka kwenye Biblia kumpa Mkristo, si kwa sababu wao wanaamini kilichopo kwenye ile Biblia, ni kwa sababu Wakristo wanaamini ile ndiyo hujja. Kwa hiyo akimtolea dalili kutoka kwenye Biblia, Mkristo yule atakuwa hana hoja mbele ya aya ile. Kwa hiyo Alimamu Ali bin Abi Talib alimuandikia Muawiya kwa nadharia ya Muawiya, khalifa anachaguliwa kwa mtindo gani? Kwa nini Muawiya anakubali kwamba Abu Bakari ni khalifa? Kwa nini amekubali kwamba Umar bin al-Khattab ni khalifa? Kwa nini amekubali Uthman bin Affan ni khalifa? Na yeye akawa ni gavana chini ya makhalifa au khalifa aliyechukua ukhalifa kwa mfumo huo. Kwa nadharia yake Muawiya, khalifa anachaguliwa kwa nadharia hii ya shura. Kwa nadharia hii wengine wakaweka mpaka alghalaba, kama mtu atapigana vita atashinda ukhalifa, akichukua anakuwa ndiyo khalifa huyo, kama Muawiya yeye mwenyewe. Wenzetu wanatuambia ni khalifa au ni mfalme katika wafalme wa Kiislamu, na inapasa tuseme radhiyallahu anhu, yajibu alaina an nataradha anhu, yani kwa namna wanavyotuambia wenzetu. Sasa al-Imam akawa anamuelezea kwa hujja anazoziamini kama muhadhiri anavyomsomea aya za Biblia Mkristo, akamwandikia amwambia, amma ba'd fa inna bai'ati bil madina lazimatika wa anta bisham. Bwana Muawiya, kwa hakika bai'a niliyopewa mimi huku Madina inakulazimu wewe uingie kwenye toa yake hata kama wewe uko Sham. Kwa nini? Liannahu bay'ani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana, kwa sababu walionipa bai'a ni wale wale waliotoa bai'a kwa Abu Bakar, ni msingi ule ule waliopewa bai'a Umar, msingi ule ule aliopewa bai'a Uthman, ambao wewe unaukubali. Tunaenda vizuri jamani. Kisha akamwambia falam yakun lishahidi an yakhtara wala lilghaibi an yarudda, haikuwa kwa yule shahid aliyokuwepo an yakhtara, achague vingine, wala ambaye hakuwepo apinge kwamba mimi jamani sikuwepo. Kishachaguliwa, ndiyo msingi watu waliokwenda nao, na ndiyo alipouliwa Uthmani, watu wote walikuja kwangu, bwana twakupa bai'a uwe khalifa wetu, ikatosha. Kisha akamwambia wa inna mashura lilmuhajirina wal ansar, na hakika si vingine msingi unaouamini na uliopo ni kwamba shura ni ya muhajirina na ansar. Fa idha ijtamau ala rajulin, hawa wakifanya ijmaa kwa mtu, Fasammauhu imaman, angalia, sammauhu, wakamuita mtu huyo kwamba ni imamu. Kana dhalika ridha, hilo linatosha, ndio ridhiko, huo huwa ndio imamu. Sasa mwingine akitoka lazima alazimishwe kurudi kwenye njia, mwingine akikataa apasa auliwe kwa sababu amefuata njia isiyo njia ya waumini. Kipande hiki ndugu zangu kinatumiwa na wenzetu kusema kwamba mbona Ali bin Abi Talib anatambua mabda ashura, mbona mnakataa msingi wa shura hali ya kuwa Ali bin Abi Talib alayhi salam, imamu wenu, amekubali shura ndani ya Nahjul Balagha. Hapa tuna wanasii ndugu zangu wasomi au wote wanaotaka usomi, kwanza wasome kweli, wasome kweli. Lakini la pili, ni vyema sana kusoma Al-Milal wa Nihal. Niliwahi kulidokeza jambo hili. Al-Milal wa Nihal muhimu sana, ili mtu usije akachukua jambo la mila fulani akawapachikia mila nyingine. Ukachukua jambo pengine ni la Mashia lakini Ismailia, ukawapachikia Shia Ithna Asharia kwa mfano, au ukachukua jambo la Shia Al-Fatihia ukawapachikia Shia Ismailia, jambo la Al-Maturidia katika Ahlusunnah wal Jamaa ukalifanya ni la Ahlul Hadithi au Ashaira. Ni vyema mtu usome vizuri Al-Milal wa Nihal, kama ambavyo ni vyema katika mambo mengine jaribu kutafiti ufafanuzi wa madhhabi yenyewe unafafanua vipi. Nasaha muhimu naitoa kwa hawa waitwao au muitwao wasomi. Lakini pia vile vile insaf katika usomaji. Kila unaposoma kuwa na insaf katika kuyaangalia mambo, yani yawaje madhhabi nzima, fa ujiulize imamu wao, ibara ziko wazi, inna mashura lilmuhajirina wal ansar, alafu madhhabi nzima iwe na itijaha isiyokuwa itijaha hiyo. Yani imamu aseme hivi, alafu nyinyi mnaosema ni wafuasi wa huyu imamu maasum kwenu, muwe na mwelekeo mwingine usiokuwa mwelekeo huo. Kwa hiyo ukishajiuliza maswali ya namna hii, hukurupuki, unajaribu kukaa chini, kutafiti, kuendelea mbele ili kuweza kung'amua wana nini hawa, kwa nini hili liko hivi, wao wamekwenda hivi. Tayib, ndugu zangu, riwaya hii au barua hii ya imamu iliyopo kwenye Nahjul Balagha haishii hapa. Kwa bahati mbaya wenzetu huisoma wakaishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu wamepata wanalolitaka. Hawaangalii huku mwishoni mwa hii barua kumeandikwa nini na tafsiri yake ni nini. Imam baada ya kumweleza hile ambayo ilikuwa ni ilzamul hujja, kwa msingi ule ule ambao wewe wajiona ni gavana leo chini ya makhalifa waliopita, msingi unaouamini ni shura na kwamba ni ya muhajirina na ansar. Imam akamrejesha kwenye uhalisia wa mambo kwenye barua hiyo hiyo. Mwisho akamwambia, wa'alam, natambua ewe Muawiya, biannaka min at-tulaqai, ya kwamba wewe ni katika tulaqa. Tulaqa, ndugu zangu, ni wale walioachwa huru kwenye fathu Makka.
Bwana Mtume katika historia aliishi Maka miaka 13 ya utume wake. Watu wa Maka wakamfanyia vitimbi kutaka kumuua, akahama kutoka Maka akaja Madina. Baadaye Bwana Mtume ilikuwa akisononeka moyoni mwake, kwa nini mji wake aliyozaliwa watu sio Waislamu, mji ambao ndani yake kuna Al-Kaaba. Al-Kaaba imewekwa masanamu ndani yake, Al-Kaaba ambao ndiyo kibla chetu. Lazima ule mji ukombolewe uingie kwenye Uislamu na Al-Kaaba iwe chini ya Waislamu. Akarudi kwa mara ya kwanza, wakaishia kwenye sulhu Hudaibia, na baada ya kuvunjika mapatano ya Hudaibia akarudi kuja kufanya kitu kinachoitwa Fathu Makka, kuifungua au kuikomboa ule mji wa Makka. Siku alipoukomboa mji wa Makka alikuwa na watu na jeshi kubwa ambalo ilikuwa watu wa Makka hawawezi kuingia kwenye vita kupambana nalo. Bwana Mtume akawaambia, leo ni siku ya rehma kwenu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye yuko tayari kusilimu na anataka amani aingie kwenye nyumba ya Abu Sufyan, na Abu Sufyan asilimu. Wakati huo amekamatwa na Abbas. Kisa maarufu kirefu, hatuko kwenye mada ya hiyo, yani ya Fathu Makka. Wale walioachwa huru kwa kukubali kusilimu siku ile ndio wanaoitwa tulaqa. Sasa imamu anamwambia Muawiya, tambua kwamba wewe si katika muhajirina wala si katika ansar, wewe ni katika tulaqa. Allamatul Hilli ana kitabu anaonyesha Muawiya hata kwenye au tulaqa pia hayumo kwa sababu hakuwepo. Ala kulli hal ni bahthi nyingine hiyo. Amwambia tambua kwamba wewe ni katika wale atulaqa alladhina la tahillu lahumul khilafa, ambao si halali kwao, haiwi kwao ukhalifa. Jiulize, kwa nini tulaqa wasiwe na ahalia ya ukhalifa hali ya kuwa nadharia ya ukhalifa ni shura? Kwa nini? Kisha imamu anamwambia wala ta'rudhu fihim shura, wala shura haiaridhiwi kwao, kwa sababu shura kwa mujibu wa riwaya na ushahidi aliyoutoa Abu Bakari pale Saqifa ni kwamba uongozi wa Kiislamu lazima utoke kwa muhajirin. Kwa hiyo al-Ansar hawamo katika suala la ukhalifa. Tayib, shura haimuaridhi Muawiya kwa sababu si katika muhajirin, ni katika tulaqa. Je, suala la ukhalifa alimrejesha kwenye msingi wa ukhalifa. Wewe ni katika tulaqa ambaye kabla ya hapo ulikuwa unaabudu masanamu, kabla ya hapo ulikuwa una Mungu asiyekuwa Allah, kabla ya hapo ulikuwa na kadha wa kadha. Na ili mtu awe na ukhalifa, Mwenyezi Mungu anasema la yanalu ahadi dhalimin, kiaga changu hiki cha mtu kupata nafasi ya kuongoza Uislamu kama khalifa hakipati ambaye ni dhalim. Na dhalimu yaweza kuwa ni dhulmun li nafsik au li ghairika. Na wewe uliwahi kuwa mshirikina, na Qur'ani inatuambia wa inna shirka la dhulmun adhim kwenye Surat Luqman, kwa hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo wewe kwenye khilafa hufai kabisa. Msingi huu alimrejeshea Muawiya, na ndiyo msingi anaouamini yeye kwamba hata ingekuwa wewe sasa ndiyo uwe khalifa, utakuwaje khalifa hali ya kuwa ni katika thulaqa?
Tayib, tufanye kwamba uwe khalifa kwa shura pia nayo haiwezekani, kwa sababu msingi wa shura unawataka al-muhajirin, na wewe haumo katika hao. Kwa hiyo ukirudi chini kwenye hii risala ya al-Imamu Ali bin Abi Talib aliyomwandikia Muawiya, usiishie pale unapopataka tu kwenye shura. Ukishuka chini hapa unakutana na maelezo ya al-Imamu Amirul Mu'minin alayhi salam akimwambia Muawiya, pamoja na yote bado msingi wa shura wewe haukuenei, na kama si shura ni ukhalifa, huo ndio kabisa, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu anatuambia la yanalu ahadi adh-dhalimin, sio wewe na mwingine yeyote asiyekuwa maasumu hawezi kuwa khalifa. Haya ndugu zangu ni majibu kwa kifupi kwa wale ambao wanaamini kwamba eti shura ni msingi ambao ni mabdaa ambayo hata Imamu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam aliukubali kwenye Nahjul Balagha, kama ambavyo wanatusomea barua hii ya Imamu kwa Muawiya. Pasi na kuendelea mwisho wa hii risala ya Imam kwa Muawiya imeeleza nini, na pasi na kujua namna ya kudadavua ibara hii, Imamu alikusudia nini kumwambia Muawiya alipomwambia wewe ni katika tulaqa, hivyo ukhalifa si sawa kwako, na kama ni hiyo mabda ya shura pia kwako wewe haienei. Jiulize, ni kwa yapi hafai kuingia kwenye shura, ni kwa lipi hawezi kuwa khalifa? Ufafanuzi wake ndugu zangu ndio huu, na kamwe msingi huu hauwezi kuingia kwenye utekelezaji, umeshapita na haukutekelezwa popote kwa ufafanuzi ambao tumefafanua. Hivyo ni nadharia duna tatbiq, pasi na utekelezaji wa nadharia hii. Inshallah ndugu zangu, nilikusudia kwenye bahthi yetu ya leo tuingie kwenye dalili za mashia nao juu ya kuamini kwao ukhalifa unapaswa uwe ni kwa uteuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili yao ni ipi? Na kwa ushahidi wao ya kwamba khalifa awe Ali bin Abi Talib bil khusus, ushahidi wa ukhalifa wake ni upi? Inshallah hili tutalifafanua kwenye darasa yetu inayofuatia, kwa sababu ya muda kutubana sana leo kuanza kipande hicho. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.